Masanja Television, we do gospel.
Yes, hii hapa ni Masanja TV, mimi naitwa Evans Job mwanadodosa, na hii hapa ni Dodosa Time. Kila siku tunakutana kwa ajili ya kupiga zile story kali na kudodosa vitu ambavyo vipo ndani ya macelebrity, ndani ya industry gospel hapa nchini Tanzania. Lengo langu tu ni kukujuza wewe ambayo huyafahamu kutokea kwao na kukuhabarisha mengi ambayo wanayafanya nje ya mziki wao, nje ya huduma, maisha kiujumla, lakini kikubwa zaidi ni kudodosa vitu ambavyo hatuvifahamu wote kwa pamoja, lakini majibu wanayo wao. Stay tuned Masanja TV. Mi nipo na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa gospel hapa nchini Tanzania. Ni mwana hip hop, anafanya mziki wa hip hop, anaitwa Peter Banzi. Naenda kupiga naye story kujua mengi ambayo anayafanya katika mziki wake, lakini vitu gani ambavyo anataka kushare na sisi siku hii ya leo. Bro, mambo vipi?
Yeah, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, tunamtukuza Kristo.
Si nyewe watu wa hip hop mnakuwa na lugha zenu hivi tofauti kidogo na sisi. Hii inakuwaje kwanza?
Sijui, si unajua tena hip hop bwana. La ya hip hop ni swaga swaga nini ndio hip hop. Yeah, tofauti.
Yeah, man, yeah, man.
Yeah, yani yeah. Alafu kwa jambo jema ni kwamba sisi wauni wastaafu ambao tumekombolewa na Kristo tuna maneno yetu tu haya ya Kikristo, lakini tuna enjoy. Yaani kwamba upako wa kibabe. So tunasema tu upako wa kibabe, haleluya.
Bwana sawa, nipo na Muni ambaye amestaafu. Kwa nini watu wanaofanya gospel hip hop hapa nchini Tanzania wengi background zao zinakuwaga mbaya mbaya?
Ni hali ya kawaida tu, ndio maana hata neno la Mungu nasema njooni nyinyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Kwa sisi tulikuwa tuna mizigo, tumeenda kwa Yesu katupumzisha kweli. Yeah.
Lakini hata mnapokuja kwa Yesu hivi ule gangster nini ubabe fulani hivi bado mnakuwa kama mnao fulani hivi. Hii inakuwaje?
Inategemea na kutokana na eneo la kazi Yesu amekupangia wapi. Yeah, kwa mfano mimi naamini kwamba tupo kwa ajili ya kuyatenda mapenzi ya Mungu, na hususan unajua mapenzi ya Mungu siku zote huwa hayabadiliki, ni yale yale jana, leo na hata milele. Lakini makusudi ya Mungu hukupa kulingana na wewe jinsi ulivyo. So mimi nawakilisha tu wauni wengine wakiniona jinsi nilivyo, so wanasikiliza kwamba wanajua mimi na kitu cha kuambia. That's why mimi napenda kuwa hivi. Na enjoy.
Sawa, kabla tujaenda huko sana, mimi natamani kufahamu Peter Banzi ni nani, watu tukufahamu vizuri, tunaongea na nani na vitu kama hivyo, ili tukiendelea tuwe tuna mfululizo mzuri wa story, kati mtu anakufahamu ni nani na vile vile vitu gani unaendelea kuvifanya na unavifanya na vitu kama hivyo. Peter Banzi ni nani?
Peter Banzi kwanza ni mume na ni baba. Asante, nashukuru. Peter Banzi ni mtumishi wa Mungu kabisa 100% ambaye anafanya kazi katika ofisi ya Kristo. Peter Banzi ni mwana hip hop. Peter Banzi ni mwinjilisti. So Peter Banzi pia ni fundi, ni engineer wa mambo ya teknolojia, vitu kama hivyo. Haleluya.
Yeah, that's good. Pia watu kama nyie ambao mnafanyaga hizi issue ngumu sana kujihusishaga na mambo ya familia inakuwaga ni mtihani. Watu wengi wa hip hop kwa kuta wameoa na familia inakuwaga kama kuna mtihani fulani hivi ambao unakuwaga unaendelea. Kwa nini kwako imekuwa rahisi sana kuwa na familia na vitu kama hivyo, na unahandle vipi hiyo situation?
Mimi naamini sababu mimi ni mtu mzima sasa hivi. Naenda miaka mingi nimepita 30 naelekea huko mbele. Kwa hiyo nafikiri kwamba neno la Mungu linasema apate mke amepata kibali mbele za Mungu. So nafikiri ni vyema kuishi na, yani katika maisha hamna kitu kibaya kama kuruka nyakati za maisha. Kwa hiyo mimi nipo kwenye nyakati sahihi. Lazima niwe na familia kwa sababu naamini familia ndio msingi wa baraka, lakini familia ndio inakufanya ufocus. Yeah, yani familia ni kila kitu. Kwa hiyo mimi nimependa na ninaishi kwenye familia kwa sababu naamini katika familia.
Sawa. Ukiacha mziki wenu, kitu kikubwa ambacho kinakuaga kinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye maisha ya kawaida, vitu kama hivyo na vitu vingi ambavyo vinazungumziwaga kuhusiana na watu ambao wanafanya mziki wa gospel hip hop, muonekano wenu. Kwa nini mna mionekano ya kipekee yenu hivi?
Sababu so hip hop. Unajua hip hop ina nguzo, ina nguzo kama tano hip hop. Nafikiri unajua mimi siwezi nikafanya hip hop alafu Naweza nikavaa suti lakini nahisi hivi nilivyo, yani hip hop, yani mtu unajua akiniona mimi nafikiri ndio brand yangu, yani hawezi akawaza kwamba wewe ni mtu aina gani, yani yeye mwenyewe akiona kama huyu ni mtu wa hip hop. Na nawakilisha vizuri kwamba naweza nikawa nimevaa kama kofia yangu imeandikwa obey, nyenyekea, yani kila kitu sifanyi tu lakini nafanya kwa kumaanisha. Umeelewa? Yeah. Hallelujah.
Sawa. Okay, sawa. Mionekano yao pia ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo huwa mnavijadili sana huko mkikaa kwenye mabenchi mtaani na vitu kama hivyo.
Hiyo imenisumbua, mimi imenisumbua sana hii. Ishanisumbua. Unajua kuna mtu anakujaji tu kutokana na muonekano, anakunyima hata mic kanisani kwamba hawezi kuperform wewe upo hivi. Lakini sasa ile impact tulizo nazo ndio zinazowashangaza watu.
Sawa. Watu wanasema nyie ni watu fulani hivi wauni, ni watu fulani ambao mmeingia kwenye huduma kwa maslahi yenu binafsi, ni watu fulani hivi ambao mnataka kutengeneza majina, watu fulani ambao mnataka kutengeneza pesa katika huduma. Wewe unaichukuliaje huduma?
Mimi bro, to be honest, yani naweza nikasema kama ningekuwa nataka kupata pesa sana nisingefanya hizi ninazofanya. Unajua wito wa Mungu bana huwezi kuescape. Yani Mungu akikutaka, yani unajua hata sisi, yani sio kama tumependa yani kwamba wewe utoka tu huko umeokoka, lakini ni calling, unasikia kabisa moyo wako unataka kumtumikia Mungu. Na mimi kiukweli kabisa sifanyi gospel sana yani kwa ajili labda ya kutafuta. Mimi although mimi ni fundi, wanipo fundi na nafanya kazi zangu za ufundi kwenye TV kubwa tu, unaelewa? Yeah. Na namtumikia Mungu, sifanyi kwa ajili ya kupata pesa, kupata umaarufu, kwa sababu mimi naamini fame haiwezi kunisaidia chochote. Yeah, mimi naamini katika nguvu na mamlaka ya Mungu. Na naamini anayemtumikia Mungu abaki the same. Kwa hiyo sasa ndo najua bwana, nataka nikwambie kitu. Kristo hataki huduma zetu, ila Kristo anataka roho zetu. Unaelewa? Ndio maana kigezo cha mwana wa Mungu kipo kwenye matunda. Mtawatambua kwa matunda yao. Hatutowatambua kwa mionekano yao, hatutowatambua kwa vile wanavyohubiri, kwa vile wanavyoimba, lakini matunda. Kwa hiyo wanaosema labda pengine tumekuja huku kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa ajili ya kutafuta maisha, kwa hiyo wenyewe watulie, watatutambua sisi kwa matunda yetu.
Sawa. Kuna issue nzima masuala ya YouTube na vitu kama hivyo. Watu wa upande huu mwingine, yani huku Bongo Flava na nini, waliamua kuingia katika soko la YouTube kuweka nyimbo zao huko ili zikitazamwa ziwaletee benefits katika maisha yao na katika mziki wao. Na nyie mmeingia huko sasa hivi. Na moja kati ya vitu ambavyo vinakuaga ni common kwamba ukiweka nyimbo yako mule, mwisho wa siku lazima ikuletee pesa. Na nyie mmesema mnafanya huduma, pesa muangalii sana. Vipi na mnaendelea kusupport na kuendelea kuambia watu waje kwa subscribe kwenye channel zenu, waje kwa follow kwenye Insta zenu na vitu kama hivyo. Hamuoni kwamba watu mnawapa mashaka makubwa kuhusiana na hilo ambalo mnalikataa kila siku kwenye interviews kwamba hatuhitaji pesa, si tunafanya huduma na vitu kama hivyo? Hii imekaaje?
Naomba tu niseme kwa mimi kama mimi, nisiwasemee watu wengine. Mimi ozo nimeweka ngoma zangu YouTube, lakini sijaisajili ile professional kwamba yani nilikuwa sijui. Sema kulingana na maisha ya saizi kwamba watu wanakuambia tengeneza hizi subscribe sijui nini nini. Sisi mimi nawaambia watu waje kwenye waje wa subscribe channel yangu, si kwa sababu mimi nipate hela, ni kwa sababu watu wamjue nani? Wamjue Mungu. Subscribe mtu mpaka subscribe huko uje upate leo hela leo, mshikaji wangu, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa wakati. So tunafanya hivi pia kwa ajili ya kujitangaza, kwa sababu mwisho wa siku mziki pia unatengenezwa kwa kutumia pesa, au sio? Kwa hiyo kama mtu ataamua kukubariki, akubariki tu kwa kuappreciate, lakini sitaki kumlazimisha mtu kwamba nunua kazi yangu ili ubarikiwe, kwa sababu mimi naamini misingi ya baraka ipo katika Kristo tu yeye mwenyewe. Unaelewa kwamba mimi kwa mfano sijai kuwa na album ya gospel na sijai kuuza album, lakini na survive vipi sasa? Na mimi nahubiri mtaani kabisa, unakuta nashika mic nahubiri mtaani, watu wanaokoka, mimi ndio furaha yangu. Lakini nilichojifunza na kuamini kwamba mchongo mkubwa namba moja duniani ni kufanya kazi ya Kristo, kuchukua zile souls kumpelekea Kristo. Hawezi kukuacha kama ulivyo, anakubless a lot of stuff yani.
Okay. Turudi kwa Peter Banzi. Peter Banzi unafanya mziki wa hip hop, lakini ukiwa unafanya mziki pia wa kawaida, naona unaimba. Yeah, kwa nini kuamua kuimba?
Masanja Television, we do gospel.